Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, asubuhi hapa tuanzie kule nchini Niger ambapo tunaambiwa kwamba msikiti wenye miaka 200 umesombwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa. Msikiti wa Zindeli ni mmoja wa misikiti kongwe zaidi nchini Niger ambayo ilijengwa karibu miaka 200 iliyopita. Umeharibiwa siku ya Jumanne baada ya mvua kubwa kunyesha katika nchi hiyo ambayo ina zaidi ya asilimia 95 ya Waislamu. Shirika la habari la AFP limenukuu wakazi katika eneo hilo wakisema siku ya jana. Wanasema ndio msikiti mkongwe zaidi huko Zinder na ulifutwa kabisa kwenye ramani siku ya jana baada ya mvua kubwa kunyesha. Almanane, mkazi wa Zinder, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba msikiti huu ulijengwa katika karne ya 19, ulikuwa ni muhimu na ulio na ishara kubwa kwa wakazi wa Zinder, mji wa pili nchini humo. Kwa mamia ya miaka waumini walikuja katika furaha kutoka sehemu mbalimbali sana kusali katika msikiti huo kila Ijumaa na katika sikukuu za Waislamu, anasema jamaa huyo, kiongozi wa kidini katika eneo hilo. Tuliarifiwa kuhusu nyufa katika baadhi ya kuta, lakini hatukuweza kusaidia chochote kutokana na mvua, afisa wa wizara katika eneo hilo ameeleza kwenye televisheni siku ya Jumanne jioni. Msikiti huo ulikuwa umejengwa kwa banko, mchanganyiko wa ardhi pamoja na majani, na uko kwenye orodha ya misikiti ambayo imetembelewa zaidi nchini baada ya ule Azagade uliojengwa mnamo mwaka 1515 na kuainishwa kama ni eneo la Umoja wa Mataifa la urithi wa dunia, ambaye kulingana na Wizara ya Utalii ya mjini Niger. Eneo la Zinder ni mojawapo ya maeneo ambayo yaliyoathiriwa zaidi na msimu wa mvua kali ambao umeikumba Niger tangu mwezi Juni, nchi kubwa ya jangwa ambayo imeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Katika muda wa chini ya miezi mitatu kote nchini Niger, mafuriko yanayohusishwa na msimu wa mvua yamesababisha vifo vya watu 217 na wengine 200 kujeruhiwa na zaidi ya waathiriwa karibia 350,000 kulingana na ripoti ambayo imechapishwa Agosti 22 na serikali. Wakati wa msimu wa mvua ambao unaendelea kuanza mwezi Juni hadi mwezi Septemba, Niger imekuwa ikikabiliwa na mafuriko ya mara kwa mara kwa miaka kadhaa, ikiwa ni pamoja na katika maeneo ya jangwa kaskazini ambako uharibifu mkubwa umerekodiwa tena mwaka huu. Kitendawili katika nchi hii kavu inakwambia sana, ambapo inakwambia mavuno duni kwa kawaida kutokana na ukame. Na twende moja kwa moja mpaka nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba Ufaransa huenda ikamchagua mwanasiasa wa mlengo wa kulia ambaye atateuliwa kuwa waziri mkuu. Nchini Ufaransa, rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron anafikiria kumteua waziri wa zamani kutoka katika siasa za mlengo wa kulia kuongoza serikali mpya baada ya karibu miezi miwili ya mvutano wa kisiasa tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu ambao chama chake kimepata ushindi ambao unahitajika. Wanasema juhudi za kumtafuta waziri mkuu mpya zinaendelea baada ya Gabriel Attal kujiuzulu mwezi Julai, japo akasalia kwa muda. Siku ya Jumatatu, Rais Macron alikutana na waziri wa zamani kutoka katika mlengo wa kulia, lakini pia waziri mkuu wa zamani Bernard kama mgombeaji wawili watarajiwa. Bernard alihudumu kama waziri wa leba lakini pia waziri wa afya kati ya mwaka wa 2005 mpaka 2012, huku Zendaps akihudumu kama waziri mkuu kati ya Disemba 2016 mpaka mwezi Mei mwaka wa 2017. Kufikia Oktoba 1, Ufaransa inapaswa kuwa na waziri mkuu, wakati ambapo serikali mpya lazima iwasilishe rasimu ya sheria ya bajeti 2025, kazi ambayo baraza la mawaziri la Attal haliwezi kukamilisha bila kuwa na waziri mkuu. Na kule Kongo tunaambiwa kwamba wanaharakati pamoja na wanasiasa wamehoji mauaji ya wafungwa katika gereza la Makala. Maswali mengi yamesalia bila majibu kufuatia jaribio la kutoroka lililotokea usiku wa Septemba 1 hadi 2 katika gereza la Makala huko Kinshasa, ambapo kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani wanasema watu wasiopungua 129 walipoteza maisha wakiwemo 24 kwa risasi. Maswali mengi bado hayajajibiwa katika hatua hiyo. Wanasema mashirika ya kiraia kama vile Sauti pamoja ya Wasio na Sauti VSV inahoji kuhusu kuhusika kwa jaribio la kutoroka na iwapo mpango huo ulipangwa ndani ya jela ama nje.
Uchunguzi wametupilia mbali uwezekano wa jaribio hilo kutoka nje ya gereza. Mbali na hilo, VSV imehoji kuhusu matumizi makubwa ya nguvu, wakati duru za serikali zimesema wengi waliofariki walikosa hewa. Mtaalamu wa makosa namna hiyo na mamlaka ambayo inapanga wafungwa ndani ya gereza la Makala wanasema taasisi ya Bill Clinton imeomba kuharakisha kabisa mchakato wa kupunguza wafungwa katika gereza la Makala kwa kuanza kuachia huru watu ambao walifungwa kutokana na kutoa maoni yao hasa ya kuikosoa serikali. Watetezi wa haki za kibinadamu wanadai kwamba uchunguzi huru wa pamoja na wa kweli kuhusu kile ambacho kimetokea katika gereza kuu la Makala mjini Kinshasa usiku wa Septemba 1 mpaka 2. Martin Fayulu, Moise Katumbi, Agustini Misigwa wamelaani vikali mauaji hayo pamoja na ubakaji uliotokea huku kukiwa na taarifa kinzani kutoka serikalini. Wameomba kwa masikitiko juu ya kufanyika kwa uchunguzi huru na wa haki ambao utajumuisha pia Umoja wa Mataifa. Mpenzi mtazamaji, tukimaliza na taarifa hii kutoka pale nchini Nigeria ambapo tunaambiwa kwamba watu 81 wameuawa katika shambulizi ambalo linashukiwa na kundi la Boko Haram. Pale Nigeria tunaambia watu 81 wameuawa katika shambulizi ambalo linashukiwa kwamba ni kundi la Boko Haram. Takribani watu 81 wameuawa na wengine hawajulikani walipo baada ya shambulizi kaskazini mashariki mwa Nigeria. Mamlaka katika eneo hilo imeliambia shirika la habari la AFP hivi punde siku ya Jumanne Septemba 3, ikishutumu kundi la wanajihadi la Boko Haram. Kwa mujibu wa polisi katika jimbo hilo, wanasema takribani watu 150 wanaoshukiwa kuwa ni wanachama wa Boko Haram walishambulia kijiji cha Mafa siku ya Jumapili Septemba 1 mwendo wa saa 10 jioni wakiwa na silaha za moto pamoja na maguruneti. Kwamba tunaamini kuwa hii ni kisasi cha mauaji ya magaidi wawili wa Boko Haram waliouawa na makundi ya kujilinda ya vijiji. Msemaji wa polisi wa Nigeria aliambia shirika la habari la AFP wanajihadi hao mara kadhaa wamewashutumu wakazi wa Mafa kwa kushirikiana na jeshi katika mapambano yake dhidi ya Boko Haram. Takribani watu 81 wameuawa, amesema Bulama, msemaji wa rais wa serikali ya Tumwa ambako Mafa inapatikana. Kulingana na Bulama, anasema maiti 34 zilizikwa huko Baglat, makao makuu ya eneo hilo, na wengine 30 bado wako Mafa. Miili 15 ilizikwa na jamaa zao wakati askari walipofika Mafa kutoa miili hiyo, na idadi isiyojulikana ya waathiriwa kutoka katika vijiji vya jirani ambao walinaswa katika shambulio hiyo walichukuliwa na kuzikwa na jamaa zao kabla ya kuwasili kwa askari. Polisi bado hawajatoa taarifa, lakini inabaini kwamba Boko Haram waliua watu wengi na kuchoma maduka na nyumba nyingi wakati wa shambulio hilo. Kulingana na msemaji wake katika jimbo la Yobe, vijiji vyote ambavyo vinaundwa hasa wakulima pamoja na wafugaji mara nyingi huibiwa au kuporwa na wanajihadi. Mwishoni mwa mwezi wa Oktoba 2023, polisi walisaidiwa na wanakijiji kuwaua wanajihadi kadhaa karibu na kijiji cha Kayaya baada ya wakazi kupokea vitisho kadhaa. Katika kulipiza kisasi, wanachama wa Boko Haram waliwaua watu 37 ndani ya siku mbili, wakiwemo 20 ambao walikuwa wakirejea kutoka katika mazishi ya watu waliouawa siku moja kabla. Boko Haram imekuwa ikiendesha harakati zake tangu kuanza kwa uasi wa wanajihadi mwaka wa 2009 katika mzozo ambao tayari umesababisha vifo vya zaidi ya watu 40,000.